Yes boy.
Yes sir.
Eh, kurelax as usual, yeah?
Wai! Eh. Eh. Hata unaibu unanifuata mbele ya afande.
Ni nini?
Ameniterrorize.
Tell lies. Kwani ni gaidi?
Karibu aniue sana.
Afande sikia.
Yes.
Huyu mtu amenidhulumu, eh? Hawa watu wacha nimwage unga, nimwage maji, nimwage kila kitu, nivunje mwiko, wacha tulale njaa afande.
Ah, sawa, wacha tuachane na hii maneno.
Can you shut up?
Afande, hao mambo hizi kwa miaka mingi wakipatiwa hongo. Pesa zote zinatumwanga kwa simu yangu, unaona? Zikishatumwa kwa simu yangu natoa nawapatia. Sasa hivi juzi juzi tu mtu akatuma pesa kwa simu yangu, watu wawili, mwanadada na mwanaume. 5000. Alafu simu ilikuwa na deni. So ikiingia tu hivi nikasikia tu imekulwa yote, unaona? Alafu huyu jamaa ananilazimisha nimlipe, pesa sina.
Pesa ngapi?
Kama 5,000 hivi zikaenda. Sasa ananilazimisha nimpe.
Abendi.
Yes sir.
Yaani umeingia kwa hii kundi la wakola wa hapa kona mbaya. We. Unafanyaka saving?
Hapana, hiyo pesa si ati nanitumwa mimi ni ya watu, eh?
Unafanyaka saving. Yaani wewe uweka akiba.
Ah, msiweke.
Uwekage akiba.
Sina pesa ya kutosha.
I want to help you. Sitaki kukupe maskini. Fanya hivi. Ikitumwa hiyo mbesa kwa simu yako, whether iwe imetumiwa Lavenda, ni ya Abdi, ni ya Ngule, mtu yeyote akitumiwa mbesa kwa simu yako, Fanya saving.
Nichukue nikuletee.
Usipe mtu, weka akiba yako. Sitaki ulie na shida baadaye. Nataka iwe capital for your life.
Pande hata ni mzuri sana, ndanunua ka plot na nijenge ka nyumba.
Hiyo mbesa ikuwe na mtu akikundai, kuja uniambie. Sawa sawa? Yes, atuambie hiyo shamba alikuwa amelima ni gani?
Ya pande. Asante sana.
Wewe.
Thank you, asante sana.
Sawa? Mtu asikuhangaishe. Kula hiyo.
Kabisa. Fanya hivi, afande ni mjanja. Kabla mbadilishe namba, wacha zikujange tu. Zikujange tu kwangu. Ananitisha! Ananitisha!
Sasa hii keja mzai pale ndo utaset big screen. Hmm? Yeah. Alafu hii bed nitaongezea huyu mzai, kwani alikuwa mstingy aje? Hata bed yake tu hawezi ongeza. Unanisumbua na text na ni nani hapa? Ai. Ai. Ati. Buda, buda, buda. Meshack mazi. Shika, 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 shika. Buda ni aje? Uko? Eh, amekubali. Si lawyer. Eh. Uko? Sawa, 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 sawa. Come. Yeah. Who is the man? I'm the man. We're the man. We're the man. Sasa hii keja hii.
Mimi napenda nikuulize siku ubaya.
Niulize.
Hata pia wewe unakula fare kama watu wengine.
Yeah, fare ikipatikana sina kula.
Wewe ni afisa mzima.
Ebu achana mambo ya kuangalia uniform, acha kuangalia profession. At the end of the day I'm still a woman. Na fare ikijipa nakula. Na wacha kwanza nikwambie Abdi. Hakuna kitu tamu kama pesa ya mwanaume.
Lavenda ni wewe unaweka mpaka na Kiswahili sanifu. Hakuna pesa tamu kama pesa ya mwanaume. Si pesa ni pesa.
Pesa ya mwanaume ni tofauti, nakwambia ina ladha.
Ina tofauti yeye.
Hata ukiwa na 200,000 zako, mwanaume akutumie 5,000.
Eh?
Ai, hiyo ndio iko na ladha kabisa.
Unajua mpaka pale imeandikwa kula jasho yako. Hakuna pale mambo kula jasho ya mwanaume.
Hapana. Hapa sana sana jasho inafaa kwa yako. Mimi yangu ni kula hiyo jasho.
Mpaka on point. Siku hizi pia tumekuwa janja nakwambia nikituma pesa ya fare ukifika hivi nakuguza masikio. Nikisikia masikio ni baridi, rudisha change.
Abdi, we ni mstingy.
Umepanda motorbike alafu kule fare. Hakuna kitu kama hiyo.
Ni mstingy.
Habari zenu?
Mzuri.
Mimi naitwa Florence and this is a client of mine anaitwa Mr. David. Now I am a nurse by profession and David being a client of mine, watoto wake ambao wanaitwa Meshack na Shadrack wamejaribu kumuua, walikuwa wamenipatia dawa fulani ni mdunge ndio akufe.
So ulimdunga hiyo sindano wewe?
Sijamdunga hiyo dawa. Nimempatia anesthesia, ndio maana anakaa ni kama ako delusional, ameishiwa nguvu. Ndio maana tumekuja kuripot ili muweze kutusaidia.
Watoto wako kabisa wa kuzaa ama ni watoto wa kuadopt hao?
Ni watoto wangu kabisa wale mwenyewe nimezaa.
Ai, watoto wako ndio kuua.
Lakini Abdi, hata kama umeadopt mtoto, umemlea mpaka amekuwa mtu mzima, kweli kweli anafaa kufikiria vile atakuwa. Because I think the relationship should be ya mzazi na mtoto.
Ama basi pata huyu mbuyu pia labda ni mchoyo sana, ni mstingy. Mkono gamu kutoa sasa watoto wako watapangaje kukua? Ama utawangi
Hawa watoto wako na kila kitu. Ile nyumba hakuna kitu haina. Ni ile tu tamaa ya watoto. Wanataka kuni inherit nikiwa hai.
Mnaishi pamoja?
Hapana, hatuishi pamoja.
So huwa anakuja kutembea nyumbani?
Huwa wanakuja kutembea.
Na tunaongea kuhusu watoto wanatoshana aje?
Ni wanaume wakubwa.
Ni watoto wakubwa, hata wanafaa kuwa wameoa.
Ati umesema wanaitwa nani?
Meshak na Shadrack.
So wewe ni Abednego walikuwa wanataka kumaliza?
Hapana, afisa. Hii tu ni, haya tu ni majina ya watoto wangu. Mmoja ni Meshak na mwingine ni Shadrack.
Unajua Shadrack na Meshak wanataka kumaliza Abednego.
Na vile umewapatia majina mazuri.
Kabisa.
Lakini sasa wewe ndio labda usiwe mchoyo. Ifika watoto mpaka wanapanga kuua, lazima wewe ni mchoyo sana, labda pesa mali yako unalinga nayo na nini.
Ofisa, hawa watoto hakuna kitu sijawafanyia. Kila kitu, hakuna kitu hawapati.
Huyu mzee hata kama ana mali, mali ni yeye ametafuta. Na umewasomesha?
Nimewasomesha, hakuna kitu sijawafanyia.
Na si mali yake ni mali yao, Lavenda.
Na kama Abdi wamesoma, mali ya mtu ana haki ya kupeana mali anataka. Hata ukiwa mzazi, ufeel hautaridhisha mtoto wako mali yako, hakuna mwenye amekukataza. So mzee ako na right ya kukataa na mali yake amekupatia watoto.
Kwambia hapa ni ngumu sasa.
Si watafute yao. Na ndio sababu nimeuliza kama wako empowered, like umewapeleka shule.
Ofisa, hawa watoto hakuna kitu sijawafanyia. Wako sawa kabisa, ni ile tu tamaa. Hakuna lolote ambayo sijawafanyia.
Then what ingine imebakisha ni nini?
Kuna maneno.
Anyway, sasa hatutachukulia hii jambo kwa rahisi kwa sababu hiyo ni life ya mtu iko threatened. So I think vile tutafanya ni tutaenda interrogation room and then tupatie zaidi ndio tuone what to do next about it.
Ndio maana tumekuja kuripoti hii kesi kwa sababu if wanaweza jaribu kuua their real dad, imagine what they can do to me.
Especially once they find out kwamba mzee yuko hai. So tuende interrogation room mwandi mtupatie details zaidi ndio tuone what to do, because hii imeshinda tu kupiga ripoti hapa peke yake. Sawa,
asante.
Poleni sana. Asi sawa, wewe shughulikie maneno.
Sasa.
Unajua ingekuwa mambo na cash money ungeniona hapo, lakini wewe deal na hii maneno.
Sawa.
Na mzee, kulanga na watu. Usikulange peke yako.
Mbaya mbaya.
Kula peke yako ni mbaya, utamalizwa.
Ah, yes, bwana lawyer.
Yeah.
How are you, sir?
I'm fine.
Welcome.
Mmesema hamtangoja burial ya mzazi kabla tusome will?
We endelea, endelea, achana yeye.
Hata aunties, uncles, akina
Hawako.
Baba yetu alizaliwa the only child.
Baba yetu ni yatima.
Yes.
Aliniambia kuna wasichana wawili.
Bwana, wasichana bwana wameolewa kwa mabwana zao bwana. Mali ni ya watoto vijana.
Yaani sisi
Sisi wawili eh.
You see, acting as a professional inakuanga muhimu ya kwamba baba akikufa hivyo, unajua as a professional lazima unajua tu waulize mkuje na death certificate.
Utatumia online. We are living in digital world bwana.
Hamuna hata note kutoka kwa chief.
Hakuna chief huku.
So kati yenu ni nani mkubwa?
So story ya ukubwa inakuhusu na? Inakuhusu na nini? Hakuna mali kubwa na ndogo. Wewe sema.
Sasa ni mimi. Endelea.
Okay, ni yeye.
Oh, wewe ndio mkubwa.
Yes, endelea.
Wewe umefanya course gani wewe?
Ile ya kuongea haraka haraka.
Wewe ulifanya course gani?
Kama yake.
Okay. Unajua niko na watoto wawili.
Hao ni wako.
Nao watoto ni chap chap kama nyinyi.
Apparently you're wasting our time.
Yeah, that is none of our business.
Soma.
Soma.
So, okay. Wewe umesema unaitwa nani?
Shadrack.
Na mimi nimesha.
Mzee amesemaje kunihusu hapo?
So, Shadrack, kuna
Hey, baba. Baba. Hey, baba. Hey, baba.
Yes, habari zenu?
Hey, mzuri. Hey, baba karibu. Hey, baba
Hata si tumekaribia.
Yes, asante baba, nilikuwa nimemiss.
Wewe.
Achana, achana na mimi kabisa.
Baba, kwani umefufuka?
Wewe unaweza swali gani ujinga hivyo? Tumia akili, unasikia?
I who, how, where?
Wewe nyamaza, unataka mali ya baba yako kwa nguvu. Hamwezi kujitafutia yenu.
Wewe huwezi jitafutia yako.
Hasa ni nini kinaendelea hapa?
Ah, oh. Hapa tuko na our old friend.
Are you sure?
Yes,
Are you sure?
He's here sababu yetu. Sisi ndio tumefanya awe hapa. So hakuna vile mnaweza sema huu ni old friend, huu ni wakili wa baba yenu. What? Mmemleta hapa awasomee will ya baba yenu.
Huyu ni rafiki yetu bwana. Habari ya high school?
Una mdomo sana wewe.
Yaani nyinyi vijana mmejaribu kuwa baba yenu kwa sababu ya mali yake, mali ambayo anaweza fanyia vile anataka.
Hai?
Na vile hamna adabu, hata hamna heshima wala hamna aibu, mmekuja police station kupiga ripoti Kwamba babenu amepotea na anakuwaga na issues, mental issues kwa sababu ya old age. Ilhali mnajua ile kitu mmemfanyia.
Na nilikataza.
Ambao walinipatia poison nidunge baba yangu.
No, mimi nakujua mimi.
One minute unamwambia humjui. The next minute unamwita jina lake. Umemjua aje?
Umejuaje anaitwa hivyo?
Mimi hata sijui jina yake. Si
Mimi hata sijai muona.
Wacha niwaambie. Huyu hata kama ni baba yenu, mali yake ni haki yake. Vile atafanyia mali yake ni right yake. Akiamua mtaridhi mali yake kama watoto wake, well and good. Akiamua hata waridhisha, hata ataridhisha mtu mwingine wa hata wa mbali na nyinyi, pia ni sawa.
Mali ni yangu.
Kwa sababu ni mali yake. Kwa hivyo ile makosa mmefanya, mmefanya makosa mbaya tena ni makosa kubwa. Kujaribu kumtoa uhai na kupiga ripoti police station mkipeana ripoti za uongo. Hizo ni makosa mbili. Na hii will mlikuwa mnataka kusoma hapa, tunakumaliza kuisomea police station. So inukeni tuende.
Tunaelewana? Watu welewana. Watu welewana.
Mama juu.
Mimi nakwenda.